Mtume alipokuja alijaribu kubadilisha mfumo na maisha ya wale masuhaba. Walipoteuliwa na kuwa masuhaba wa Bwana Mtume Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa ni kazi ngumu kwake kama ye mtume kuwabadilisha mpaka kukateremka Surati Maida wakiweka hii aya waziwazi na kukataza ulevi. Kwa hakika faida za ulevi ni ndogo kuliko hasara zake. Ni kipi alichokimaanisha katika aya hii?